Tunafurahia sana kuwa pamoja nawe siku hii ya leo. Kipindi ni Yesu Ndiye Njia. Karibu tena. Hapo utaendelea kupokea masomo tofauti tofauti ya kukulia wokovu na jinsi ya kuwa na uhusiano wa ndani hata zaidi na Bwana wetu Yesu Kristo, huku tukiendelea kujitayarisha kumlaki mawinguni, maana kwa hakika dalili zote zinapiga kelele na kutuonyesha ni dhahiri kabisa ya kwamba ujio wake umekaribia. Na leo tutakuwa na somo Ewe Mchungaji Chunga, Kristo Atakudai. Somo hili limeandaliwa na mtumishi wa Bwana Mwinjilisti Alan Wallace, na msomaji wa somo hili siku hii ya leo ni Pili Elijah. Kwa mawasiliano zaidi na pengine ushauri na hata mapendekezo, ukitaka kuwasiliana na mtumishi wa Bwana Mwinjilisti Alan Wallace, utaweza kupata nambari yake ya simu mwisho kabisa wa video hii, na pia utaweza kumpata katika social media platforms tofauti tofauti na jina hilo hilo la Mwinjilisti Alan Wallace. Na bila kupoteza wakati, twende moja kwa moja kwenye somo letu la siku hii ya leo. Lakini kwanza kabisa ninakifunika kipindi hii kwa damu ya Yesu na kila msikilizaji na msomaji wa somo letu la leo, ili Bwana akapate kusema na mioyo yetu sawa sawa na mapenzi yake kama alivyokusudia kwa kila mmoja mmoja wetu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Sio kwamba mimi ni mkamilifu na madhaifu yangu ambayo kila siku napiga goti naomba Mungu anisaidie na kunisamehe, ila ningependa niwe yule mtu atamanie kuonyesha upendo kwa maandishi. Wachungaji, kwa sababu watu wanawaona mpo katika hali ya utauwa, hofu huwajaa na kushindwa kusema kweli. Ila nichukue nafasi hii kuwa kama muumini ninayewapenda waumini wenzangu wapate kujua kweli. Mtu wa Mungu, jua hili kwanza. Katika kitabu cha Ezekieli sura ya 3 mstari wa 17 hadi 19, neno la Bwana linasema, mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa Israeli. Basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa, wewe usimpe maonyo, wala husemi na huyo mtu mbaya ili kumwonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Lakini ukimwonya mtu mbaya, wala yeye hauachi ubaya wake wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake, bali wewe umejiokoa roho yako. Muumini uliye chini ya mchungaji, tambua yafuatayo. Ikiwa upo chini kiroho ama bado mtoto, kwa maana hujaichambua Biblia kwa kina, mchungaji wako ana uwezo wa kukupeleka kuzimu ama mbinguni. Ikiwa hujui hilo, tambua haya. Katika kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 12 hadi 13, mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humuona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Ni jukumu la mchungaji kukuambia tendo la ndoa nje ya ndoa ni dhambi, si boyfriend girlfriend unaokubaliwa mbele za Mungu. Kwa lugha nyingine, ikiwa mchungaji wako hakuwahi kukuambia, basi tambua kuishi na mwanamke au mwanamume katika chumba kimoja ikiwa hamjafunga ndoa ni uzinzi 100%. Katika kitabu cha Waibrania sura ya 13 mstari wa 4, neno la Bwana linasema, ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Ataweza kuwa anakuhubiria Yesu ndiye njia, ila kama hazungumzii unywaji wa pombe na mvinyo ni ulevi, jua upo hatarini. Japokuwa sigara haijaandikwa, ila anapaswa kukujuza pamoja na bange ni machukizo mbele za Mungu. Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 10, neno la Bwana linasema, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Sidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala walevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Imekuwa kama fasheni wanawake na wanaume kuvaa kistaa wakati wa ibada, japokuwa makanisa mengine huvaa ovyo kabisa. Wakiwapo majumbani ama nje ya nyumba ya Mungu, huvaa kama watu wa duniani. Ikiwa mchungaji wako anayepaswa kukuchunga hakuambii kuvaa minisketi, tight, pensi, sidilia za kujeki, suruali wanazosema ni suruali za kike ni machukizo mbele za Mungu, tambua anakuficha kilicho halali yako kukujuza. Wanaume, vipensi kama boksa za ndani, vifua wazi nje, vimodo, hayo yote ni machukizo mbele za Mungu ambayo kama wewe bado mchanga, mchungaji anapaswa kukujuza. Katika kitabu cha Mithali sura ya 7 mstari wa 10 hadi 12, neno la Bwana linasema, na tazama, mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo, na kelele na ukaidi. Miguu yake haikai nyumbani mwake, mara yu katika njia kuu, mara viwanjani, naye huotea kwenye pembe za kila njia. Imekuwa kawaida midomo ya wachungaji kusema Mungu ni pendo, na kusahau Mungu huyo huyo amesema wengi atawaacha waingie kuzimu. Kwa wale wote wanaotazama picha za X, ajabu mambo haya hayazungumziwi makanisani, kwamba wapiga punyeto hawataurithi uzima wa milele. Kwani watu hawa hawapo makanisani? Oh, na wale wote katika wanaume wanaoruhusu mbegu zao zimwagike chini, mnamkosea Mungu wenu. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 38 mstari wa 9 hadi wa 10, neno la Bwana linasema, Onani alijua ya kwamba huo uzao hautakuwa wake. Ikawa alipoingia kwa mke wa nduguye, akamwagia chini asimpe nduguye uzao. Neno hili alilolifanya likawa baya machoni pa Bwana, basi akamuua yeye naye. Unahubiriwa Yesu anaponya. Ndiyo, hii ni wadhani wasikiliza Bongo Flava, hip hop, reggae, R&B, miziki mengine ya kidunia, nao wana nafasi katika ufalme wa Mungu. Ikiwa sasa unamruhusu mwanao aangalie Bongo Movie, unadhani hutokuza kijimganga, kijambazi, kichawi na kuwa kikahaba baadaye? Ni wajibu wa mchungaji wako kukuambia haya yote. Katika kitabu cha Mhubiri sura ya 7 mstari wa 5, neno la Bwana linasema, heri kusikia laumu ya wenye hekima kuliko mtu kusikia wimbo wa wapumbavu. Na katika kitabu cha Amosi sura ya 6 mstari wa 5, neno la Bwana linasema, ninyi mnaoimba nyimbo za upuzi pamoja na sauti ya vinanda na kujifanyizia vinanda vya namna nyingi kama vile Daudi. Na katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 20 hadi 21, neno la Bwana linasema, sivyo, lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani. Hamwezi kunywea kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani. Hayo yote yapo chini ya mchungaji. Maana usipowajuza watu ukweli ukang'ang'ania, Mungu atakufanya upite jaribu hili. Utabarikiwa. Utakuta Mungu akwambia hivi. Katika kitabu cha Ezekieli sura ya 3 mstari wa 17 hadi 19, neno la Bwana linasema, mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, wawape maonyo haya yatokayo kwangu. Nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa, wewe usimpe maonyo, wala husemi na huyo mtu mbaya ili kumwonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Lakini ukimwonya mtu mbaya, wala yeye hauachi ubaya wake wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake, bali wewe umejiokoa roho yako.
Mchungaji. Tubu na umrudie Mungu kwa kuwajuza watu ile kweli ya Mungu. Na huo ndio mwisho wa somo letu la leo. Ikiwa umebarikiwa na somo hili, usiache kulike hii video ili ikaweze kuwafikia watu wengine wengi nao wakaweze kufunguliwa macho. Pia usikose kushare na ndugu, jamaa na marafiki, hata wao wakaweze kukua ndani ya Kristo Yesu. Endelea kutufuatilia katika channel hii ya Yesu Ndiye Njia, na naamini utazidi kubarikiwa sana. Shalom.